Naam, tumshukuruni Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema, mwenye kurehemu, yule mwenye kuneemesha riziki ndogo ndogo pamoja na riziki kubwa. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatu. Watu wangu wa nguvu, ama mabibi na mabwana, vijana na wazee, tunaendelea katika mwendelezo wa masomo kupitia hii YouTube ya Dr. Abdukarem. Si mwingine kwa 0753881633, 0753881633 na 0626938881. Unanipata WhatsApp, pia unanipata katika simu za kawaida. Telegram imo pamoja, Facebook na Instagram ni search kama Dr. Abdukarem Ramadhan, lakini Gongo la Mboto mwisho ndiko ofisi zetu zinakopatikana. Basi leo nimekuja na somo jingine, hili somo ambalo ni zuri sana, na leo nimependa kufundisha kitu kizuri, na ni baada ya kukaa muda mrefu, na nikasema kwamba watu wangu najua watakuwa wamenimisi na watakuwa wananikumbuka kwa nini sijatoa masomo kwa muda mrefu. Basi leo hii nimekuja na somo ambalo litaweza kuwafurahisha na litawafuta machozi kwa wale wote ambao wanasumbuliwa na mahusiano ama ndoa. Somo letu leo lipo katika swala la mahusiano pamoja na wanandoa. Kwa wale ambao wanaojifanya wao ni mabingwa wa kuchepuka katika ndoa ama katika mahusiano. Watu wanaojifanya ni mabingwa wa kuchepuka katika ndoa ama katika mahusiano. Basi leo hii nitakupa tego ambalo ni zuri, na tego hili litaenda kukusaidia wewe kumkamata mpenzi ambaye ametoka katika mahusiano ama katika ndoa. Kumkamata mpenzi ambaye ametoka katika mahusiano ama katika ndoa. Sasa cha msingi na kikubwa unapaswa kuandaa vitu vifuatavyo, lakini tahadhari, dawa hii uifanye kwa mtu ambaye una mahusiano naye ya dhati, usije ukasababisha ugomvi ambao hautakuwa na tija wala kutokutatulika, kwa sababu mtu utakuwa umpendi na utakuwa unamfuatilia. Kwa nini umfuatilie mtu ambaye umpendi? Basi mfuatilie mtu ambaye unampenda na mtu ambaye yupo katika moyo wako. Ni kwa upande zote mbili, kwa mwanaume pamoja na kwa wanawake pia, wote wanaweza kutumia hili tego. Tego hili ni zuri sana, endapo ukilifanya katika hali ambayo ninakuelekeza mimi, basi huyo mtu hataenda kusema wanaume wote aliyotembea nao ama wanawake wote aliozini nao kwa upande wa mwanamke, ama wanaume wote aliotembea nao, na pia kwa mwanamke naye, hata kwa mwanaume naye pia atasema wanawake wote aliyoweza kutembea nao katika kipindi ambacho wewe unakuwa ujui, ama aidha unakuwa umetoka umeenda kazini, ama katika safari za kifamilia ama katika safari za kikazi. Basi tego hili ni zuri sana. Cha kwanza unachotakiwa kuandaa wewe, utatafuta asali original, asali ya nyuki wakubwa original. Halafu tafuta dawa inayoitwa mwelele, halafu tafuta dawa inayoitwa kalilila, halafu tafuta dawa inayoitwa sonda. Dawa hii ni ya Kisukuma, na hizi dawa zote hapa nazotaja ni za Kisukuma. Halafu tafuta dawa inayoitwa kinamata. Tafuta dawa inaitwa kinamata. Halafu tafuta dawa inayoitwa kasela. Kasela ya bara ile inayotembea. Basi dawa hizi tutachanganya katika asali zote kwa pamoja. Halafu cha kufanya na cha msingi katika tego lako wewe, kama ni mwanaume basi unaichanganya vizuri, unaiweka juani kwa muda kama wa dakika 20, halafu unairudisha, unakuja unaiweka inapoa, halafu baadaye utapaka katika uume wako kwa manuizi ya kwamba huyu fulani bini fulani napaka dawa hii, basi nitakapomwingilia hanitajie listi ya wanaume wote ambao katembea nao, na hawaorozeshe wote na hawaseme wote, na hanipende katika upendo wa dhati na sio upendo wa kuweza kunichezea. Vile vile pia kwa mwanamke utafanya hivyo hivyo, utapakaa sehemu zako za siri, utabinya mapaja yako ili dawa iweze kuingia kwa undani zaidi, alafu utakaa baada ya muda kadhaa na utaenda kukutana na mpenzi wako. Basi hatataja wanawake wote kwa maana kwamba burudani atakayoipata itakuwa ni burudani nzuri kabisa. Ni Dr. Abdukarem, endelea kunifuatilia katika chaneli yangu, lakini usisahau kusubscribe.
Kulike na kukomenti ili uwe wa kwanza kupata mwendelezo wa masomo kila nitakapokuwa natoa somo. 0753881633 ndio namba inayopatikana WhatsApp pamoja na himo baadhi ya mitandao mingine. Kwa jina la Dr. Abdul Karim unanipata Facebook, Twitter pamoja na Instagram. Kwa 06268881 unanipata katika WhatsApp, lakini pia katika kulu ya kawaida. Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.